Mwaka mmoja wa Baharia TV. Mwanzoni mwa juma hili Baharia TV ilianza harakati zake za maadhimisho ya utimilifu wa mwaka mmoja, ambapo watazamaji na wafanyakazi wana nafasi kubwa katika hili. Lakini je, ni vipi mwaka huo mmoja umetimia? Baharia TV imefanya nini tangu kuanza kwake? Hebu tukurudishe nyuma kidogo. Baharia TV ilianzishwa na ndugu Maisha Ambangile, kijana ambaye taaluma yake si mwanahabari, lakini ni kijana aliyebeba maono makubwa juu ya upashaji wa habari. Baharia TV ni taasisi iliyo ndani ya kampuni mama inayojulikana kama Baharia Media Group Limited. Ilianza rasmi kufanya kazi zake mnamo tarehe 23 Novemba mwaka 2021, ikiwa haina mtazamaji hata mmoja wala mfuasi, yani subscriber. Hakika ni mwaka mmoja wa nguvu na tabasamu kwa kuwa mmiliki wa Baharia TV ndugu Maisha Ambangile, kwa sababu mpaka sasa ni chaneli yenye wafuasi zaidi ya 9,000 ikiwa inafuatiliwa na watazamaji kutoka mataifa mengi kama Tanzania, Kenya, Mozambique, Oman, Congo, Marekani, Uingereza, Ufaransa, India na nchi nyingine.
Kwa jina naitwa Maisha Ambangile, mkurugenzi na mwanzilishi wa Baharia Online TV. Baharia Online TV ni TV ambayo iko chini ya mwamvuli wa kampuni kubwa inaitwa Baharia Media Group Limited, ambayo makao makuu yake yako jijini Mbeya. Ndani ya Baharia Media Group Limited kuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunavifanya. Kwanza kuna hizo online TV, hiyo kitu cha kwanza, lakini cha pili kuna application mbalimbali ambazo pia kampuni inamiliki. Application hiyo ni pamoja na Status Saver kwa wale ambao wanatumia smartphone. Ni application ambayo inakusaidia kuchukua status either video au picha kutoka kwenye status ya mtu mwingine. Kwa hiyo unaichukua hiyo picha na unaanza kuitumia katika matumizi yako mengine. Lakini pia hiyo application inakusaidia pia kusafisha simu. Kwa hiyo ni application ambayo inapatikana Play Store peke yake, bado iOS bado hatujaweka huko. Kwa hiyo ni product ya pili ambayo inapatikana kwenye kampuni ya Baharia Media Group Limited. Lakini pia tunatarajia kuwa na radio ambayo itapatikana nchi nzima, lakini pia tutakuwa na TV ambayo zinapatikana kwenye vingamuzi mbalimbali. Kwa hiyo ndo malengo makubwa ya kampuni. Sasa kwa nini jina la Baharia? Hiyo pia watu wengi kwa wakijiuliza, wananiuliza mwenyewe, imekuwaje, wakilinganisha na muktadha wa mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii. Baharia kwanza ni jina ambalo ni la ubini wa mzee, kwa sababu mzee anaitwa Ambangile Baharia. Kwa hiyo nimetumia jina la ubini wa mzee. Lakini pia wako wengi ambao wakihusisha hii jina la Baharia na mambo ambayo tunafanya. Tunafanya mambo ya kibaharia baharia zaidi, kwa maana tunafika kwenye habari zile ambazo kimsingi wengi hawafiki kirahisi. Kwa ndo maana pia watu wengi wamekuwa wakihusisha jina la Baharia na namna ambavyo tuna cover story zetu. Motive kubwa pia ambayo ilinipelekea kuanzisha online TV, natakia kuleta mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya habari, especially kwa ulimwengu wa sasa. Teknolojia imechukua nafasi, lakini pia watu wengi wanatumia device ambazo zinatumia mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo. Kwa hiyo natamani iwe ni online TV kubwa ambayo ina ofisi kubwa sana kwa hapa jijini Mbeya, ambao hasa inataka ku cover story za nyanda ya juu kusini, kwa maana mikoa hii ya nyanda ya juu kusini, kwa maana Mbeya yenyewe, Iringa, Njombe, Ruvuma, Katavi, Songwe na Rukwa. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la hiyo, lakini kwa maana ya coverage ya kwetu sisi ya online TV ambayo tunapatikana YouTube inaenda dunia nzima. Mradi tu wewe kwenye simu yako au kwenye device yako au kwenye chombo chako chochote ambacho kinatumia mtandao kiwe na uwezo wa kuaccess YouTube channel. Kwa hiyo hiyo ndo malengo makubwa ya online TV. Sasa tumeanzaje na ilikuwaje? Mimi nimefanya kwenye redio au kwenye media kwa muda wa miaka kama 7, miaka 5. Nilitamani, nilikuwa na ndoto hii kubwa muda mrefu sana.
Toka mwaka, nikikumbuka toka mwaka 2016 kwamba kwa nini tusiwe nisiwe na online TV. Kwa baada ya kuacha kwenye redio nikawa nafanya kazi zingine, nikaamua kurudisha ile ndoto yangu ambayo nilikuwa naiota muda mrefu sana. Kwa hiyo tukaanza na kijana mmoja, baadaye tukaongezeka tukawa wanne. Nikamshawishi tu kwamba bwana, naomba tufanye kazi kwa pamoja. Tunaanza mwanzo, lakini tunategemea huko mbele ya safari kutoka mambo mazuri sana. Ndio maana of course alinielewa vizuri na tukaanza kufanya kazi. Tuende katika mazingira magumu, lakini mafanikio ni makubwa zaidi kwa sababu sisi chombo chetu tumesajiliwa rasmi. Tumesajiliwa rasmi na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na tumepewa leseni. Lakini mbali na hiyo pia sisi tumesajiliwa pia BRELA. Tumesajiliwa BRELA kwa maana tuna cheti cha usajili wa jina la kampuni la Baharia Television. Kwa tuna cheti cha BRELA, lakini pia mamlaka inatutambua kwamba sisi tumesajiliwa rasmi. Kwa na tumefanya kazi nyingi sana na taasisi za serikali, wametuamini kwamba kwa online TV kwa Nyanda ya Juu Kusini ambayo inafanya vizuri sana na wakatuamini kutupa kazi ni pamoja na kwetu Baharia Online TV. Tumefanya kazi na halmashauri ya wilaya ya Kyela, tumefanya kazi na taasisi na watu mbalimbali na halmashauri, kwa maana sio kuitwa tu kwenye habari kuchukua habari kama ambavyo imezoeleka, lakini wametuamini kwa maana tutengeneze makala ambayo inaweza kusaidia katika ufanisi wa kazi zao. Tumetengeneza makala nzuri sana kwa kufanya especially kwa hospitali ya wilaya ya Kyela pale, lakini kwa watu tofauti tofauti wamekuwa wakituamini tutengeneze makala, tutengeneze vitu tofauti tofauti na tuwarushie, lakini pia kuibua vipaji mbalimbali kutoka watu tofauti tofauti. Vipaji tumefanya kazi na vijana ambao kuna kijana mmoja yuko pale Kyela anaitwa Baraka Mamasage, ni kijana mzuri ana kipaji kizuri, lakini tumefanya makala naye. Lakini mbali na hiyo tumekuwa tukiibua matukio makubwa kwenye jamii na kuionyesha serikali na mamlaka husika ambazo kwamba kuna jambo hili linatokea kwenye jamii ambao si jema sana, kwa mamlaka zifanye kazi ya na kuchukua hatua mbalimbali. Ndio maana saa nyingine wanatuambia sisi ni mabaharia, tumeibua swala la biashara ya ukahaba kwa jijini Mbeya. Actually ndo story kubwa sana ambayo of course imeenea kwenye mtandao wetu. Ukiingia kwenye YouTube ukasearch Baharia TV alafu ukasema biashara ya ukahaba Mbeya, sisi ndo tumefanya biashara, tumefanya hii story. Ilikuwa ngumu, lakini tuliifanikisha katika namna ambayo ilikuwa safi. Asante. Tumepitia changamoto nyingi. Tunapoadhimisha mwaka mmoja wa Baharia TV tumepitia changamoto nyingi sana. Ya kwanza, huu mtandao una vigezo mbalimbali ili wakupe matangazo ya wao Google, kuna vigezo mbalimbali. Cha kwanza, unatakiwa kwanza uwe na wanachama au watu ambao wanakufuatilia mtandao wako wasiopungua shilingi 1000. Watu wasiopungua 1000 ambao wamesubscribe kwenye mtandao wako. Lakini ya pili, uwe na watu masaa watu walioyaona kwenye mtandao wako au kwenye channel yako yasiyopungua masaa 4000. Sasa hii ilikuwa sio kazi rahisi. Ilikuwa kazi ya kubwa sana. Tumezunguka, tumeenda Songwe, tumeenda Momba, tumeenda Chitete kwa wale ambao wanakufahamu. Tumeenda Chitete huko, tumeenda kwenye Kimondo, tumezunguka maeneo mbalimbali ambako kulikuwa na changamoto nyingi sana. Ndio maana nimesema hapo awali nilikuwa na kijana wangu mmoja, lakini bado kana na wanne, tunakula miogo kwenye mvua, senge unaenda unasafiri kwenye njia ya maji, nchi kavu, unatumia bodaboda, saa nyingine basikeli, vitu kama hivyo. Lakini yote kwa ajili ya kufanikisha malengo ambayo kimsingi ndo tunayo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto, ilikuwa changamoto ya kwanza hiyo ya kutimiza hao masaa na vigezo vya Google ili wakupe matangazo. Lakini vyote hivi tumetimiza. Sasa hivi tuna mafanikio makubwa, tuna watu zaidi ya 9,000, lakini pia ambao jumla wao walioangalia masaa walioangalia kwenye channel yetu yako masaa zaidi ya 47,000, kutoka 4,000 mpaka 47,000. Lakini jumla ya watu walioangalia kwenye channel yetu wako 670,000 hivi ninavyoongea. Sio story. Wewe mwenyewe unaweza kaingia kwenye YouTube ukasearch Baharia TV, ukaenda kwenye sehemu kwenye kipengele kinaitwa about, ukaangalia watu walioangalia ujumla wao. Kuna watu 600,000 mwaka mmoja. Huu ni mafanikio makubwa sana. Na tunaangalia kwenye nchi nyingi sana, nchi nyingi sana, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Zambia, Congo na Kenya, umekuwa ukitufuatia kwa karibu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana, hasa watu wote ambao wanaangalia channel yetu, lakini pia ambao pia wamesubscribe, ambao wanakuwa wanapenda kila tukipost video wanakuwa wa kwanza. Lakini changamoto nyingine ya pili ni changamoto ya vifaa kiuhalisia. Hii kazi ili ufanye vizuri unahitaji kuwa na vifaa vya kisasa sana. Unahitaji vifaa vya kisasa ambavyo kamera ya kisasa ambayo iko latest, uchukue matukio picha ambayo inakuhitaji mic, kompyuta, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ya pili ambayo nategemea pengine mwaka ujao tunaposherehekea mwaka wa pili, pengine tutakuwa tuongelee tena hizi changamoto za vifaa, vitu kama hivyo. Lakini cha tatu kingine ni mabadiliko pia ya teknolojia kwa maana ya matumizi ya internet, ya bando na nini, vitu kama hivyo. Bando zimekuwa ni changamoto sana kwa sisi online TV. Inatakiwa always masaa 24 siku 7 za wiki uwe hewani. Kwa maana yake uwe na internet muda wote. Sasa ukiangalia ni changamoto pia kupata bando muda wote na nini, lakini kwa sababu tuna nia na malengo makubwa ya kuendeleza hii channel, tunatarajia hizi changamoto zote zitakuwa zimeondoka. Nimefanya hafla hii fupi ya kutimiza mwaka mmoja wa Baharia Online TV makusudi kabisa. Kwanza kikubwa kabisa ni kuwashukuru kwanza watazamaji wetu na wale ambao ni wanachama wetu, tunaita subscribers kwenye channel yetu. Hiyo ndio kitu kikubwa sana. Yaani bila nyie sisi si kitu. Hii channel ya Online TV si kitu chochote. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 sana. Lakini pia ya pili ni kufurahia na marafiki, kuonyesha kwamba hii Baharia Online TV ipo na inafanya kazi, iko active. Ndio maana tumekuja hapa kujumuika kwa pamoja. Tunafanya hii kitu kwa pamoja hapa, kuna wengine wanafurahia hapa na waona, lakini ni jambo jema sana. Kwa ndio maana ya lengo hili letu. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia. Waendelee kutufuatilia kwa maana popote ikitokea taarifa au mpya unakuwa wa kwanza kutupata sisi. Kwa hiyo uendelee kusubscribe. Kama kuna ndugu yako, rafiki yako aje subscribe, aje sio mwanachama wetu, umwambie asubscribe awe wa kwanza kupata hii taarifa kutoka kwenye channel yetu. Lakini pia ni channel ya nyumbani, kwa mtu ambaye yuko hapa ni vizuri pia ukaendelea kushare. Tuna page nyingi ambao tuna page ya, tuna group la WhatsApp, kwa wale ambao wanapenda pia watu wangu kwenye group la WhatsApp tunawaunga. Tuna page ya Instagram, tuna page ya Facebook, tuna page ya Twitter, lakini pia tuna page ya LinkedIn ambao tunaposti updates za story mbalimbali, lakini pia na habari tofauti tofauti. Kwa karibuni sana na endelea kusubscribe kwenye channel yetu.
Tangu mwaka 2021 ni mengi yamefanyika, lakini haya ni machache kutoka katika timu ya watumishi wa Baharia TV yanayosadiki safari iliyokuwa na milima na mabonde ndani ya kipindi hiki cha mwaka mmoja.
Jina langu naitwa Baraka Emmanuel Mwakabungu. Mimi ni mfanyakazi wa Baharia Online TV kama TV presenter, lakini vile vile kama mratibu wa shughuli zote za Baharia TV. Kwanza ni furaha kuadhimisha mwaka huu mmoja nikiwa nafanya kazi bado na Baharia TV. Ukizingatia nilikuwa ni mtumishi wa radio ama mwandishi katika masuala ya radio na mtangazaji katika masuala ya radio. Hivyo katika upande wa presentation ya TV ilikuwa ni mgeni kidogo. Mara ya kwanza nilikutana na mkurugenzi wa Baharia TV mwaka mmoja uliopita katika mazingira ya kunieleza ndoto yake dhidi ya ufanikishaji wa Baharia TV kuifanya kawa TV kubwa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, lakini pia duniani kwa ujumla. Wakati huo nakutana naye alinieleza ndoto yake ambayo pia niliipokea na nikaona na uwezo pia nikaweka mchango wangu ndani ya Baharia TV na tukaifanya ikawa kubwa zaidi. Hivyo kwa nafasi ya pekee natoa shukrani sana kwa watazamaji wote wa Baharia TV ambao wamekuwa wakitufuatilia. Kidogo nataka kushare na watazamaji wetu changamoto ambazo tumekutana nazo kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja. Nitazungumza mambo machache hasa ambayo yanahusu katika shughuli ambazo nilikuwa zifanya mpaka nafika hatua na natizamwa na ninyi watazamaji. Kuna changamoto nyingi tumepitia. Kubwa zaidi ni mabadiliko. Ukizingatia nilikuwa nafanya kazi upande wa radio na takiwa kuhama akili yangu iende upande wa TV, upande wa kuonekana, isiwe audio tena. Ukizingatia upande wa radio hatuonekani. Kwa hiyo mabadiliko haya pia yalinichukua muda kuzoea kuonekana si mtangazaji ambaye natakiwa kukaa kama ambavyo niko studio, na natakiwa kuonekana kama mtu ambaye anatakiwa kuonekana na watu.
Kwa hili nilichukua ugumu kidogo, ukizingatia kwa muonekano unavyotakiwa kuwa, maandalizi yake, lakini pia hata uzungumzaji unatakiwa kuwa tofauti kidogo kwa sababu unatazamwa na watu wengi tofauti na ukiwa kwenye radio. Kwa hili lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo lina changamoto kubwa sana katika karia hii ama katika upande huu wa mwaka mmoja wa shughuli hizi za Baharia TV. Lakini jambo la pili ilikuwa ni sehemu sana ya field, yani tunapofanya vitendo huko ambako tunakokwenda, sehemu ambako tunashughulika na jamii zaidi. Kuna changamoto nyingi sana ambazo tulikuwa tunakutana nazo. Kwanza nakumbuka katika taarifa tuliokwenda eneo la mlimani, unatakiwa upande mlima umbali mrefu. Ukishafika huko unatakiwa utoe taarifa, yani uzungumze, umeshachoka tayari hapo. Umepanda mlima mrefu kweli, tumepata maporomoko ya mto Mwalalo huko. Kwa hii ilikuwa ni moja ya kitu kigumu kwangu wakati huo ndo tunaanza mapema kabisa. Lakini jambo la pili ambalo nalikumbuka sana ni safari ndefu ambayo ilikuwa imetupa kilomita nyingi sana. Na wakati huo tuko katika kilomita nyingi, bado tumefika huko, inatakiwa tufanye kazi. Mkurugenzi akasema tutafanya kazi, tutafanya siku ya pili, tutafanya siku ya tatu, siku tatu mfululizo. Tumeenda Momba. Tunatakiwa pia tufuate taarifa kwenye Kimondo. Umechoka, maji kule ya kuoga hamna, hujaoga, unatakiwa ukakae kwenye TV, angalau upate bla bla hivyo hivyo tu uonekane kama muonekano fulani, ukakae kwenye TV. Uanze kuzungumza, miguu michafu, mtu wa kamera anakuambia anachukua kuanzia chini, kwa unafikiria nitaonekanaje, wanaonitazama wananitazamaje. Kwa hii pia ilikuwa ni changamoto. Lakini changamoto ya tatu ni pronunciation. Kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yananisumbua sana na ambayo ilikuwa inapelekea kameramani anakuambia cut. Yani cut, umeshajipanga nitazungumza kitu fulani, alafu hapo umekosea, unatakiwa kurudia. Mtu anakuambia tamka neno subscribe kirahisi rahisi hivi ndio unaanza shughuli. Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kubwa zaidi ni pale mtu anakuambia action, unaanza kuzungumza, anakuambia cut, beti limeisha charge, cut, sijui sauti haisikiki vizuri, wakati wewe unatakiwa kuzungumza moja kwa moja, maneno uliyoyapangilia kwenye script yako ambayo umeshahamishia kichwani isikike kwa wakati huo na kutazamwa na watu. Kwa hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja naona mimi nimepitia mambo magumu. Ya mwisho kabisa ni taarifa kuhusiana na mambo ya ukahaba. Mimi nilikuwa responsible sana kwenda kukava hiyo taarifa, ukizingatia pia mimi ni kijana ambaye nilikuwa natakiwa niende ni wafesi watu ambao wanafanya biashara ukahaba. Ilikuwa nakumbuka saa 7 usiku inaelekea saa 8, nilikuwa nina usingizi, macho yanatoa machozi, natakiwa nikae. Vifaa vya kupata picha pale hatuna, gari inakaa mbele yako inapiga mwanga, ndo natakiwa uonekane angalau wakuchukue, lakini ukitoka hapo natakiwa nikaonane na watu hao ambao tunatakiwa kupata taarifa kutoka kwao. Kuna vishawishi vingi sana nilikutana navyo pale ambavyo mpaka leo baadhi ya watu hata ndugu zangu wa karibu hawaamini kama sikufanikisha tendo lile katika shughuli ile ya ukahaba. Ukiangalia ambavyo tulikuwa tunazungumza na yule binti mpaka tunamaliza na muacha, mtu mwingine anakuambia uliwezaje, uliondokaje pale? Kwa sababu mlikuwa mnazungumza kama mko romantic zaidi. Nikizungumza hivi nadhani naeleweka. Hii ilikuwa ni changamoto kwa sababu pia mimi ni binadamu, nimekamilika, maungo yangu yako kamili kabisa. Kwa hiyo unapokutana na changamoto hii kama binadamu ni lazima ushtuke kidogo. Nilishtuka actually, lakini sikufanikisha hilo. Lakini ilikuwa ni changamoto kubwa sana mpaka tunafanikisha mwaka huu mmoja wa Baharia TV. Kwa ujumla nitoe shukrani na nasema asante, endelea kutufuatilia Baharia TV.
Hizi ni baadhi ya changamoto zilizomtatiza ndugu Baraka Mwakabungu, lakini si hapo tu, kwani hata nyuma ya kamera kulikuwa na changamoto ambapo ndugu Fadhili Ngailo pia anaelezea ugumu aliopitia mpaka kufikia sasa.
Kwa majina naitwa Fadhili Ngailo, mimi ni mfanyakazi pia wa Baharia TV, lakini by professional mimi ni camera operator. Ilikuwa ni mwaka jana, kabla ya tarehe kama ya leo, ambapo nilikutana na uongozi au CEO ambaye ndio alikuwa na maono ya kuanzisha hii media ya Baharia. Tukazungumza, tukaliweka mezani juu ya namna gani tunaweza kuanza from zero, na matarajio yetu ilikuwa ni kutoka from zero mpaka kuwa hero. Nashukuru Mungu tulizungumza vizuri, tukaelewana, na hapo ndipo tulipoanza kufanya kazi kwa pamoja. Na kwa muda ambao nimekuwa nikifanya kazi na Baharia TV, nimejifunza vitu vingi sana actually.
ikiwepo kwenye kazi na kwenye maisha ya kawaida ambayo tunaishi kila siku. Ukizingatia bosi wetu ambaye tunafanya naye kazi ni mtu ambaye yuko humble sana, peaceful, muwazi, na hicho ambacho ndo kuna muda huwa lazima mkwazane, sababu mtu anapokuambia ukweli kuna namna, hata kama ni ukweli huwa ina pain, kwa kuna namna tunaweza kaona mambo kama hayaendi sawa. Lakini kwa upande wa changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo tukiwa kazini, kubwa sana changamoto ilikuwa ni kati ya sisi watatu. Mimi nina taaluma ya video and TV production, lakini bosi wangu hana taaluma hiyo na Baraka Mwakabungu pia hana taaluma hiyo. Kwa hiyo kuna muda wanaweza kasuggest ufanye kitu fulani, lakini ukiangalia wewe according to taaluma ulionayo na kitu ambacho wenyewe wanataka kukifanya, unaona ni vitu viwili ambavyo haviendani. Na sasa ukiangalia wote wako juu, wamenizidi kiumri, kimadaraka kwenye ofisi, kuna namna inakubidi uangalie namna nzuri ya kuwaelekeza kama bwana, hapa inatakiwa tufanye 1 2 3 ili mambo yaende pia hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini nashukuru Mungu tuliweza kwenda vizuri. Lakini changamoto nyingine nakumbuka ilikuwa ni story ya makahaba Mafiati, story ambayo naweza nikasema tangia tumeanza kazi hakuna story ambayo tulifanya kwa muda mrefu, na ilituchukua muda mrefu tukiwa site na tulilala kwa kuchelewa pia ili tuweze kukamilisha kile ambacho tulikuwa tunakidhamiria kukipata ili tuweze kuwasilisha ujumbe kwa hadhira ambayo tulikuwa inatuamini pia. Ni story ambayo ilitusumbua sana na mpaka ilifikia hatua nikamwambia bosi, bwana, sometime lazima tu risk. Kama wewe unakaa kwenye gari kaa, mimi nipatie kamera, nipatie nauli ya bajaji, niingie kuwawinda hawa watu ili tuweze kufanikisha hili swala ambalo tunataka kulifanya. Lakini nashukuru Mungu, tulilifanikisha, tulipambania, tulilifanikisha, mimi pamoja na ndugu yangu Baraka kwa ushirikiano mkubwa sana pamoja na bosi wetu katika mazingira magumu ambayo yalikuwa na changamoto kubwa sana, hasa ilikuwa ni changamoto ya vishawishi, kwa sababu ukiangalia mpaka ilitubidi tutafute mtu mmoja ambaye yuko katika yale maeneo, tukiwa na target ya kupata story, lakini yeye alijua kama ni biashara, lakini mwisho wake ilikuwa tumeshindwana kibiashara, lakini sisi engo yetu ambayo tulikuwa tunaitegemea kuipata tukawa tayari tumekwisha kuipata, lakini Mungu alisaidia, jambo hilo lilienda vizuri kabisa. Lakini changamoto nyingine ambayo kwa upande wangu huwa inanisumbua sana ni upande wa umeme. Yes, upande wa umeme, kwa sababu kuna kazi nyingi inatakiwa ziende on time. So unakuta kuna muda umepata kazi afu ni breaking news ambayo inatakiwa haraka haraka ipandishwe, lakini kunakuwa na changamoto ya umeme. Kitu ambacho hata bosi ukimwambia bwana umeme hapa hivi na hivi, ni kitu ambacho hawezi akakuelewa. Yeye alipo umeme upo, alafu wewe uliko unamwambia umeme haupo. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni ngumu kidogo kukuelewa, lakini tulikuwa tunajitahidi kukimbizana nayo ili tuweze kufanikisha mambo yote yaweze kukaa sawa. Lakini kubwa jingine ni of course sio changamoto, lakini ni namna ya mtu jinsi alivyo. Lakini mwanzo niliona kama ni changamoto, lakini baadaye nikaja nikachukulia kawaida. Mwanzoni niliona kama bosi wangu ni changamoto kwa sababu ni mtu ambaye yuko on time sana, kitu ambacho kilisababisha kuna muda yani unafanya kazi ukiwa una hasira, yani ulikuwa huna mzuka wa kufanya hiyo kazi, lakini yeye anakupigia on time, anaitaka hiyo kazi. Mwanzoni nilikuwa nakereka, yani unakereka lakini kazi unaifanya. So baadaye nikaja nikagundua okay, shida ni kuwa on time. Kwa hiyo nilipojua namna ya kwenda naye, bwana, najua nikifanya hiki hata kabla hajapiga simu, najua huyu muda huu anaweza akapiga simu, muda huu anaweza akanipigia simu. Kwa hiyo najua nini nifanye ili hata akipiga simu niwe tayari nimekamilisha kile ambacho yeye alikuwa anataka tukifanye. Lakini kubwa na la mwisho ni furaha sana kutimiza mwaka mmoja tangia umeanza. And of course sio mwaka mmoja tu, ni mwaka mmoja wa mafanikio. Nasema mwaka mmoja wa mafanikio kwa sababu nimeshuhudia media nyingi za online ambazo zimeanzishwa zikishindwa kufanya mambo makubwa kwa muda mdogo kama ambao sisi tumeutumia. Of course media imeanzishwa ndani ya mwaka mmoja, lakini ndani ya mwaka huu mmoja tumeweza kukidhi vigezo vyote vya YouTube na kupewa matangazo, yani kila kitu tumekifanya ndani ya mwaka huu mmoja. Lakini jambo la kushukuru Mungu ni kwamba tuko salama na bado tunaendelea. Hivyo ni wasi watazamaji wetu wa Baharia TV kuendelea kutuamini, kuendelea kufuatilia Baharia TV kwa ajili ya kupata habari zote Kutoka kila kona. Ndio maana tunasema Baharia TV always breaking news starts here. Asante sana kwa kufuatilia Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.